Ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, ikiwa ni bunge la 12, mkutano wa 10, kikao cha 4, leo Februari 3 mwaka 2023. Bunge limepokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya ukimwi kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Lakini pia limepokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022. Wabunge wanatoa michango kuhusu ripoti hizo za kamati.
Mchangiaji tu wa kwanza ni Mheshimiwa Tabasamu. Ajiandae Neema Gerard Mwandola, Josephine Gezabuka na Nusrat Shaban.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niweze kutoa mchango wangu na ushauri katika sekta hii ya nishati na madini. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba pamoja mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini ya kudumu ya bunge hili na declare interest, pia mimi ni mfanyabiashara wa mafuta ya rejareja hapa nchini, pia ni mchimbaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tunaishukuru sana Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati kupitia TANESCO na REA kuwa wasikivu kwa kukubali kupitia upya mpango wa uunganishwaji wa umeme majumbani kutoka shilingi 360,000 kurudi shilingi 27,000 katika maeneo maalum ya vijijini. Jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kuna miji ambayo inaonyesha ni majiji, manispaa, lakini halmashauri za wilaya na halmashauri za miji wana maeneo yao ambayo yako vijijini. Kwa mfano Dodoma hapa kuna maeneo ambayo yako vijijini kabisa, lakini yanasomeka yako katika jiji la Dodoma. Kuna maeneo yako Mwanza yanaonekana yako Nyamagana, lakini ukitoka Nyamagana kwenda huko ni kilomita zaidi ya 30. Na kuna maeneo yako kwa mfano yako Sengerema mjini, lakini zinasomeka ni kata za Sengerema mjini, lakini ni kilomita zaidi ya kilomita 30 ndio unafika katika maeneo mpaka kilomita 60. Sasa kwa hili ambalo wamelichukua watu wa wizara kurudi upya kupitia maeneo haya kwa kutushirikisha waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na wakuu wa wilaya kupita katika maeneo hayo kurudia upya maeneo ya kushusha bei hizo, tunaipongeza sana wizara kwa jambo hilo. Naomba waharakishe, wananchi wetu wamekaa wanasubiri kuunganishiwa umeme. Lakini la pili katika swala hilo ni swala la umeme ambao unaokwenda kuunganisha vijiji na vijiji, wilaya na mikoa. Maeneo haya wana ujenzi wa transmission. Haya maeneo miradi iko mingi sana. Kwa mfano miradi iliyopo tu iko miradi zaidi ya miradi 26, na yote inaonekana ukamilishaji wake unaonekana hatujui, je, ni matatizo ya fedha kutoka Wizara ya Fedha? Hatujui tatizo ni nini, ni makandarasi. Sasa tunaomba wizara ifanye haraka kuharakisha huu ujenzi wa hizi transmission unakamilika, wananchi wanaohitaji umeme waweze kupata umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano kuna maeneo sisi ya migodi haya, hii migodi sisi tunaishukuru sana wizara kupitia REA kwamba migodi yote midogo na mikubwa sasa inaanza kupelekewa umeme. Kwa hiyo hii tunaipongeza sana, lakini bado hawajaharakisha upelekaji wa umeme migodini, bado watu wanatumia diesel. Kwa mfano kama mimi Sengerema tuna ujenzi mkubwa wa mgodi. Mgodi huu wa Sota Mine ni kilomita zaidi ya kilomita 38 40 kufika kule kutokea Sengerema mjini.
Lakini iliko submission kule mpya ya TANESCO Geita kutoka Mpomvu kuja Sengerema ni zaidi ya kilomita 60. Sasa tunawaomba watu harakishie kutujengea laini mpya kwa ajili ya mgodi huo, kwa sababu mgodi ukishaanza kufanya kazi na umeme haupo, na kuna umeme mwingine, waangalie njia ya rahisi kutokea Kakola Geita kupitia Msalala Karumwa, au watoe Geita. Kwa tunamuomba waziri katika jambo hili aharakishe kwenye maeneo ya migodi mikubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la vinasaba. Swala la vinasaba limekuwa ni tatizo kubwa katika nchi hii. Tulipiga kelele hapa, vinasaba vilikuwa bei kubwa, tulizungumza na baadaye, Mheshimiwa Naibu Spika, vinasaba vimeshushwa bei mpaka shilingi 7 kwa cubic mita za lita za mafuta. Lakini pamoja na hali hiyo, hivi tunavyozungumza ni kwamba uwekaji wa vinasaba unalalamikiwa na wafanyabiashara warejareja walioko katika mikoa. Wao wanatuma madereva wao na wanakuja kupakia katika malori, lakini vinasaba vinakuwa vinawekwa kama siri. Ni jambo ambalo katika madepo hawajaweka wazi. Hawajaweka wazi, Mheshimiwa Spika, kuonesha kwamba madepo yale kwamba lita 7,000 inawekewa miligramu ngapi, lita 10,000 miligramu ngapi, waweke vibao vikubwa. Lakini wakishamaliza kuweka vinasaba, tunaiomba sana wizara kupitia wizara, kwa sababu ni wizara mbili, wizara ya nishati na wizara ya biashara na viwanda, ambako wako TBS, na wao wafunge siri. Kwa hiyo wafunge siri watu wa depo na wafunge siri watu wa TBS, kwa sababu swala la vinasaba, Mheshimiwa Naibu Spika, linabeba uchumi wa nchi hii. Ili kuondoa dumping katika nchi hii ni kwamba lazima vinasaba sasa viwekwe kwa siri, lakini vinasaba hivyo kutokea huko vinakotoka visindikizwe ima na jeshi au na watu wa usalama wa taifa. Jamani, swala la vinasaba kuuzwa mitaani ni swala la hatari katika uchumi wa nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la demurrage charge, mwenyekiti wa kamati amelizungumza jambo hili kwa ukubwa kutokana na muda, lakini swala la miundombinu, toka tunaingia bungeni hapa tunazungumzia swala la miundombinu. Swala la mafuta limekuwa na changamoto kubwa na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu linachangia wizara tano. Wizara tano zote zinamulika katika eneo lile. Kuna wizara ya fedha. Kwa mfano kama sasa hivi uagizaji wa mafuta, meli zinafika hapa zinashindwa kulipiwa kwa sababu dola, ucheleweshaji wa dola kutoka Benki Kuu unakuwa ni tatizo. Tunaiomba sana Wizara ya Fedha iharakishe mpango wa kuhakikisha kwamba swala la uagizaji wa mafuta linalobeba uchumi wa nchi, tunahitaji katika sekta hiyo zaidi ya dola milioni 700 kwa miezi mitatu. Sasa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba ni jambo ambalo sasa linachangia waagizaji wa mafuta kupata demurrage charge kule, na wao wanaileta ile demurrage charge huku kwenye kwa mlaji. Mtu wa mwisho anayekuja kuumia ni mwananchi. Swala la flow meter. Flow meter zinasimamiwa na watu wa wizara ya biashara. Watu wa wizara ya biashara, flow meters Kigamboni 4 ziko mbovu leo mwaka wa 4. Flow meters ni mbovu, hazitengenezwi. Lakini swala la ushushaji wa mafuta linasimamiwa na Wizara ya Ujenzi, Bandari. Sasa pale na penyewe ushushaji wa mafuta.
Ya pili hiyo. Asante kwa mchango mzuri.
Mimi ni Debora Munisi, mwenzangu ni Fadhili Komba na Emmanuel Charles.